Karibu kumfahamu mwanamke aliyejifanya mwanaume ili aweze kupata nafasi ya kuchimba madini ya tanzanite hapa jijini Arusha. Ila kabla ya kuendelea na kusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa. Mimi naitwa Simon, kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama morningself_tz on Instagram, the same as TikTok utanipata hivyo hivyo morningself_tz. Naomba tuungane moja kwa moja kuhusiana na hii hapa story ili uweze kuifahamu kwa kina kabisa kutoka Arusha. Yeye anaitwa Pili Hussein. Baada ya kuolewa hakufurahia kabisa ndoa yake, kwani mume wake alikuwa mkorofi sana. Yaani ni wale wanaume wa kupigana pigana sana, umeona? So Pili Hussein alipofikisha umri wa miaka 31 aliachana na mume wake, akaamua kwenda Mererani jijini Arusha kutafuta maisha. Na alipofika kule kwenye migodi ya Tanzanite alianza upelelezi wa chini chini, akaambiwa kwamba wanawake hawaruhusiwi kabisa kuchimba madini na hata wanaolazimisha kuchimba wanaonewa sana. Hata hivyo, kwa upande mwingine ndipo Pili Hussein yeye akapata wazo la kujifanya mwanaume, akaanza kuvaa kama wanaume, akabadili jina, akawa anajiita Uncle Hussein, akachukua jina la baba yake akawa anajiita Uncle Hussein, umeona? So baada ya hapo tangu mwaka 1987 mpaka 2015 alifanya kazi ya wanaume, lakini hawakuwahi kumshtukia kabisa kwamba yeye ni mwanamke, na wengi waliamini kwamba yeye ni mwanaume. Kuna muda ilimbidi aanze kunywa pombe za kiume ili mradi tu aendane na wanaume na waamini kwamba wapo wanakunywa pombe na wanaume wenzake. Lakini ingawa anasema alikuwa hamezi pombe, alikuwa anatema, lakini wenzake walijua ni mlevi mwenzao tu kwamba huyu tunalewa naye tu kila siku. Na ilipofika miaka 1990 alifanikiwa kupata vito viwili vya tanzanite, ambao pia kimoja kilikuwa na gramu 1000, kingine kilikuwa na gramu 800. Hapo maisha yake yalianza kubadilika na hiyo ikapelekea kabisa kununua vifaa bora zaidi vya uchimbaji. Lakini mpaka sasa ni bosi na ana kampuni yake ya uchimbaji madini ambayo pia ameajiri zaidi ya watu 70 na anamiliki ardhi yenye ekari 150, lakini pia mifugo na kadhalika, ambao kuna vitu vingi ambavyo yeye pia anavimiliki mpaka sasa hivi. Ndoto kubwa ya Pili Hussein ni kufundisha mabinti namna ya uchimbaji au kufanya na biashara ya madini. Pia anatamani kuona jamii ikibadilika na kuchukulia kawaida wanawake wanaochimba madini. Umeona? So kitu ambacho pia ukifahamu cha mwisho ambao pia natamani hapa nikwambie ni kuhusiana na hiki ambacho ni kikubwa zaidi. Pili aligundulika kuwa yeye ni mwanamke, na hii ni mara baada tu ya kutokea tukio la ubakaji, na yeye wakati wanafanya ukaguzi au wanakaguliwa alituhumiwa kwa kufanya ubakaji huo, na wakati wanakaguliwa ikaja kuonekana mbona yeye ni mwanamke, na kwenye ile group ambao pia walikuwa wamehusishwa kwenye swala hili la hiyo kesi ya ubakaji lilikuwa la wanaume tupu. Umeona? Kwa hiyo huyu ni malkia wa nguvu ambaye pia anaupiga mwingi kutoka hapa hapa Geneva of Africa Arusha, mpaka sasa hivi yupo, ana kampuni lake pia ambayo pia amejikita kwa uchimbaji wa madini ya tanzanite kisasa zaidi. Mimi nakusihi endelea kufuatilia Kiswahili TV kwa sababu hivi karibuni tutakuwa na exclusive interview naye, na wewe ndio utakuwa wa kwanza kumtazama hapa na kupata story kwa kina. Nimeamua nikusogezee au nikudokezee hii kidogo ili uweze kuifahamu kwa ukaribu. Wananiita Simon Mr. Code 133 Morning himself. Endelea kusubscribe YouTube channel hili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi tunaziweka hapa.